Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Bwanswari TV Online. Leo tupo katika Madrasa Jamal Mahmud kwa mara nyingine tena kukuleteni hadithi ambazo kwamba zimeswihi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hapo mbele tunaona makhutani wetu wawili ambao kwamba watakuja kutusomea taratibu na adabu pamoja na heshima zile ambazo kwamba ametufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa binadamu ambapo kwamba anataka kuingia chooni. Unajua wingi tunakuwa hatusomi na hatuelewi taratibu pamoja na mafunzo sahihi kabisa ya binadamu anapotaka kuingia chooni au anapotaka kwenda haja kubwa ama kwenda haja ndogo. Mtume ametufunzisha vipi au Rasulullah ameufunza vipi umma ambapo kwamba unataka kuenda chooni kwa haja ndogo au haja kubwa. Shaka Uislamu umefunza taratibu ya kuingia, umefunza taratibu ya kutoka, na Mtume akaelezea kwamba kwa wale ambao kwamba wanaingia chooni bila kusoma zile dua, Allahumma inna na'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Al khubuthi ni mashetani wa kiume ambao kwamba wanaishi katika vyoo, lakini al khaba'ith ni mashetani wa kike ambao kwamba hawa hupenda sana na huishi katika vyoo. Hutokea madhara sana kwa watu tofauti au binadamu tofauti tofauti wanapoingia chooni. Mwanadamu anaweza kuingia chooni akakutana na kitu ambacho kwamba hakutarajia kukikuta. Lakini pia hawa mashetani humu chooni wamekaa kwa ajili ya kupiga chabu, yani tunatumia lugha kupiga chabu, kupiga chabu sana wale vijana ambao kwamba wanaingia chooni, hata kwa mwanamke kuweza kupata matatizo katika sehemu zake za siri kama vile labda kubridi, kupata humra, yani damu za ghafla ghafla, kutokana na zile chabu za shetani ambazo kwamba huwagusa, kama ilivyokuja katika Qur'ani, masani ya shetani. Lakini mwanadamu hawezi kuona kwa sababu hata yeye mwenyewe shetani ana uoni huo. Qur'ani inasema innahu huwa yaraku wa qabiluhu min haythu la taranahum, hakika shetani yeye anakuoneni na timu yake pasi na nyie kumuona. Kwa hiyo mashetani hawa al-khaba'ith wal-khubuth ambao kwamba wanaishi katika vyoo huweza kusababisha matatizo makubwa sana kwa wanadamu, akiwemo hayo ama kwa upande wa mwanamume kupoteza nguvu halisi za kiume, akawa hana hamu na mambo yale ya watu uzimani kutokana na ile masi shetani. Basi leo tunakwenda kusikiliza hadithi ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza vipi tunapoingia chuoni. Ndio kama hadithi ambayo kwamba mimi nilitanguliza useme Allahumma inni a'udhu bika, Allah mimi najilinda kwako, minal khubuthi, na ili shetani la kiume, wal khaba'ith, na mashetani ya kike. Na wanatuambia wataalamu kwamba mashetani ya kiume mara nyingi sana huwazuru wanawake, na wale mashetani wa kike aghlab huweza kuwazuru wanaume. Na mashetani hawa aghlabia huweza kuitwa jini mahaba. Akikukumba kule chooni kama ni mwanamme, basi hupendi kabisa kuoa wala huhitaji kabisa kusikia jambo la kuolewa au kuoa. Lakini kama ni mwanamke ukisikia kuolewa, bwana wewe inakuwa kwako ni ugomvi mkubwa sana na hupendi kuolewa. Huhitaji manake. Kwa nini? Inakuwa ni ile masu shetani. Basi leo tunakwenda kuzisikiliza hizi hadithi ambayo kwamba inatuelezea mtu anapokwenda haja kubwa au haja ndogo chooni. Mtume amefunza vipi masuala haya ya kwenda chooni kwa upande wa Waislamu wanapoingia chooni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Aisha Muhammad Abdullah.
Ismi Ifadat Juma Makame. Nimesoma chuo cha Almadrasatul Jamal tulipo Tomondo Uzi Zanzibar. Tumesoma hapa kwa ajili ya kusomeeni hadithi. An Abi Sulaiman radhiyallahu anhu qal,
Kutoka kwa Suleimani radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake amesema,
laqad nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
ametukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
an nastaqbila qiblatan,
kuelekea kibla, kwa haja kubwa au haja ndogo,
bi khaitin, au baulin, au nastanjia bil yamin,
au kustanji kwa mkono wa kulia.
Walisab'ati an Abi Ayyub radhiyallahu anhu qal,
Na kutokana na maimamu saba kutoka kwa Nabii Ayubu radhiallahu anhu amesema,
fala tastaqbilu qiblatan,
msielekee kibla,
wala tastadbiruha,
wala msikipe.
Mgongo,
Walakin sharriku au gharibu.
Lakini elekeeni mashariki au magharibi.
Rawahu Muslim.
Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim.
Naam, hadithi hiyo imepokewa na Imamu Muslim kama wa vijana wetu ambao kwamba wameisoma hadithi hiyo kwamba kutokana na Suleiman radhiallahu anhu anasema laqad nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametukataza Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, an nastaqbila alqiblata, kuelekea kibla, bighaitin au baulin, kwa haja kubwa au haja ndogo, au nastanja bilyamin, au kustanji kwa mkono wa kulia. Walisaba, na kutoka kwa wapokezi saba, an Abi Ayyuba radhiallahu anhu amesema fala tastaqbiluha alqiblatan wala tastadbiruha walakin bighaitin au baulin walakin shariqu au gharibu, basi msielekee qibla wala msikipe mgongo kwa haja kubwa au haja ndogo, lakini elekeeni mashariki au elekeeni magharibi, kwa maana ya kwamba mkipe ubavu wa mkono wa kulia au mkipe ubavu wa mkono wa kushoto. Lakini biasafi shadidi, katika masikitiko makubwa, takriban nyumba zote za waumini wa Kiislamu basi vyoo vyao wameelekeza kibla, au zile sinki zao katika mazingira ya vyoo wamezielekeza kibla, jambo ambalo kwamba halipo sahihi kwa taratibu na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika riwaya nyingine alipokea Aisha radhiallahu anha qalat anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man ata alghaita falyastatir, yule mwenye kwenda chooni basi ajistiri. Rawahu Abu Dauda aidha, na hadithi hiyo ilipokewa na al-Imamu Abi Dauda. Wa anha amesema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha kharaja min al-ghait qala ghufranak, Mtume pale anapotoka chooni alikuwa anasema ghufranak, kwa maana ya kwamba nisamehe Mola wangu. Amekwenda haja, lakini pia anaomba dua kwa Allah kwamba amsamehe juu ya kila kitendo au jambo ambalo kwamba amelifanya. Kwa hiyo tunajifunzaje kupitia hadithi hizi? Tunajifunza ya kwamba pale tunapoenda chooni kwa haja kubwa basi tusielekee kibla, au haja ndogo pia tusielekee kibla, tukipe ubavu wa kulia au wa kushoto. Na hayo ndio mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tunapaswa kuweza kuyafanya kazi na kujipatia fawaida. Na tumezungumzia bi ikhtisari kifupi masu shetani, vile aina ambayo kwamba shetani anaweza kumgusa mtu katika hali mazingira ya choo kama hayo. Basi tumwombe Allah atukinge na tufunzike pamoja sisi pamoja na hizi hadithi ambazo kwamba tunazileta kupitia channel yetu ya Bwanswar Online TV. Niseme jazakumullah khair wa barakallahu fikum wa jazakumullah khair.